Mungu wa mbinguni asifiwe. Asifiwe Yesu. Na siku ya leo moyoni mwangu nilihimizwa sana nilipopata habari ya kwamba nitasimama nilete maneno ya Mungu. Nihimize kwa habari ya hatari zinazoweza kumpata mtu wa Mungu asipoukomboa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu sana, ibada hii imekuwa na coordination nzuri. Mungu awabariki mashemasi wa zamu, wainjilisti, waimbaji pia. Mungu awabariki. Ninaona kile ambacho ninakisema katika mchana wa leo kina muunganiko. Jina la Bwana libarikiwe. Hatari za kutokuukomboa wakati. Katika maisha tunayoishi, kila mmoja ni muhanga. Alikutana na jambo wakati alipofika mahali akashindwa kutunza muda. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekutana na watu waliokuwa wakisafiri, basi lilikuwa likiondoka saa 12, yeye amefika saa 1, basi likamwacha. Huyu mtu akakutana na madhara. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekutana na wafanyabiashara, amechelewa kuleta mzigo sokoni, matokeo yake akakosa wateja kwa sababu hakutunza muda. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekutana na ndugu amepoteza wapendwa wao, ni kile tu amefika hospitalini kwa sababu amechelewa akapoteza mpendwa wake. Nimekutana na wanafunzi, mwalimu amesema swali moja jitahidi dakika 5, halafu yeye ana maswali 20, akakomaa na swali moja akajikuta ya kwamba mwisho, kwa sababu hakukomboa wakati ule mtihani hajafanya vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi, kila mmoja wetu amekutana na madhara ya kutokuukomboa wakati. Na sisi kama watu wa Mungu, kama maisha ya kawaida, tunaweza tukakutana na hasara kutokutunza wakati. Kwa mteule pia anaweza akakutana na hatari asipoukomboa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Paulo anasemaje? Anawaandikia Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 16. Paulo anasema maneno hapa. Waefeso sura ya 5 mstari wake wa 15 na wa 16. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 16. Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anasema, basi ndugu zangu, hemjiangalieni namna gani mnaenenda. Jiangalieni mnapita katika majira gani. Si kama watu msio na hekima, bali watu mlio na hekima, mnaufahamu mnapita katika nyakati gani. Biblia inasema mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Mungu wetu atusaidie. Kwa hiyo tunaishi kwenye nyakati ambazo tunatakiwa tuwe ni watu tunaokomboa wakati, maana zamani hizi maandiko yanasema ni za uovu. Shalom akanisaidia maneno ya Mungu hapa. Wameimba wanasema, wateule wa Mungu tunapaswa tumzalie Bwana matunda. Tumeitwa tumzalie Bwana matunda. Tunapaswa watu wa Mungu kukomboa wakati kwa kumletea Bwana matunda katika nyumba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Maana zamani hizi ni za uovu. Na Mungu ametuonyesha hapa katikati ya ibada, Yesu amekutana na maisha ya mtu. Hiki ni kitu anataka sisi kama kanisa tukomboe wakati kwa kumletea Bwana matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji hao wakaimba, shoka limewekwa tayari kumkata mtu. Ili tuwe salama, lile shoka Lisituhusu, inabidi tuwe ni watu tunaoukomboa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Mama ukomboe wakati, kijana ukomboe wakati. Anataka tumzalie matunda. Tusimlie wema wa Bwana, tusimlie uzuri wa Bwana kila mahali tunapokuwa, maana zamani hizi ni za uovu. Sasa Biblia haijakaa kimya. Ina watu ambao walikutana na hatari waliposhindwa kuukomboa wakati. Mungu wa mbinguni atusaidie. Na mchana wa leo tutamwangalia mtu mmoja ambaye alishindwa kuukomboa wakati na akakutana na hatari ambazo zitatufundisha katika mchana wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu wa Mungu ambaye Biblia inamsema majina yake anaitwa Lutu. Lutu ni nani? Lutu alikuwa ni ndugu yake Ibrahim, baba yetu wa imani. Lutu huyu alikuwa ni mwenye haki wa Mungu, kama jinsi mimi na wewe tulivyo wenye haki machoni pa Bwana tunapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu anatufanya kuwa mwenye haki. Lutu alikuwa na sifa hiyo. Lakini pia Lutu, neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na mwisho Lutu alikuwa ni mtu ambaye hata Agano Jipya limemthibitisha ya kwamba alikuwa mwenye haki wa Mungu. Mungu wetu asifiwe. Asifiwe Yesu. Waraka wa pili wa Petro, taomba mwinjilisti unisaidie. Waraka wa pili wa Petro sura yake ya pili mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inamsema mtu huyu wa Mungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 8.
Petro 6 hadi 8.
Ndio.
Inasema, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki, aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Ndio. Ndio.
Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua ikawa kama majivu, lakini akamuokoa mtu mwenye haki. Biblia inasema yule Lutu Mungu akamuokoa. Na Biblia inasema ya kwamba ambaye aliteswa kwa kuona udhalimu, kwa kuona ufisadi kwa wale wahalifu. Watu wa Sodoma wanatajwa kuwa ni watu walikuwa ni wahalifu. Kama zamani tunazoishi tuna watu wabaya. Na Biblia inasema Mungu akamtoa mwenye haki wake Lutu. Lakini Biblia inasema ya kwamba aliteswa roho yake kwa mambo aliyoyasikia na mambo aliyoyaona yakifanyika, ijapo ni mwenye haki, lakini moyo wake uliteswa. Masikio yake yaliposikia yalisikia mambo mabaya, roho yake iliteswa. Biblia inasema kwa sababu ya watu hawa hawakuishika sheria ya Bwana. Kwa hiyo zamani za uovu hatuwezi kuzikwepa, maana kila siku yako mambo tutayasikia na yako mambo tutayaona, hata kama ni watu wenye haki. Jina la Bwana litusaidie. Asifiwe Yesu. Lutu ni mwenye haki, lakini moyo wake unateswa. Yale anayoyasikia, yale anayoyaona hayafurahishi. Lakini mtu huyu Biblia inasema hakuukomboa wakati. Mahali pengine inasema akakawia kawia. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Komboa wakati. Zamani hizi ni za uovu. Ninajua wewe ni shahidi, kuna mambo tunakutana nayo tunapoyaona kwa macho hayafurahishi, ijapo sisi ni wenye haki. Kuna mambo tunayasikia hayafurahishi. Nikakutana na mhubiri mmoja Arusha, Alipofika anataka kuzungumza na kanisa, anasema watu wa Mungu, nimesafiri kwa basi kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Kuna wimbo fulani nilikuwa nikiusikia kwenye gari. Ninapofika mahali hapa, wimbo huo unaimba wakati sio wimbo mzuri. Nini? Tunaishi katika nyakati za uovu. Yako mambo tukiyasikia yanaweza yakatuletea shida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aibu hata namna ambavyo unaweza ukaimba, unaimbaje wimbo wa kimataifa katikati ya watu wa Mungu na uko kwenye ibada? Tusipoukomboa wakati, tunaweza kuingia kwenye hatari hata sisi wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Huyu Lutu, Biblia inamsemaje? Mwanzo sura ya 19 inamweleza hapa kuanzia mstari wa 12 hadi wa 16. Huyu ni mtu mwenye haki. Neema ya Mungu iko juu yake, kama jinsi ambavyo mimi na wewe neema ya Mungu iko juu yetu. Lakini anakutana na changamoto. Mwanzo 19 mstari wa 12 hadi 16.
Imeandikwa.
Ndio.
Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi?
Ndio. Ndio.
Mkwe, wanao na binti zako, na wowote ulionao katika mji, watoe katika mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu akisema, ondoka mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Jina la Bwana libarikiwe. Hemu wote turudie mstari wa 16 mwanzoni. Lutu akafanya nini?
Akakawia kawia.
Akakawia kawia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Sodoma, watu wabaya kabisa. Petro anawasema malaika wamefika, wanataka wauangamize ule mji, na wanamkuta mtu wa Mungu Lutu, mtu mwenye haki. Maandiko yanasema wakamwambia, je, una watu katika mji huu? Maana ghadhabu ya Mungu imeufikiria mji huu, naye ametutuma tupate kuuharibu. Ujumbe anaupata Lutu kwamba Mungu ameghadhabika na Mungu anasema kweli, Mungu si mwanadamu, Sodoma hakika itaangamizwa. Mstari wa 12 akakumbuka na wakweze. 13 akawaendea wakweze, anawaambia jamani, tokeni katika mji huu, maana Mungu anakwenda kuangamiza Sodoma. 14 Biblia inasema wakweze, maneno haya wakati Lutu anasema, akawa ni kama mwenye kucheza cheza machoni pao. Hawakuelewa ni nini ambacho Lutu anasema. 15 Biblia inasema malaika akamuhimiza Lutu, akamshika mkono yeye na mkewe na binti zake, akawatoa katika nje ya mji. Lakini cha kushangaza, mstari wa 16, malaika amemshika mkono, lakini Biblia inasema akakawia kawia. Hatari iko mbele. Ni mtu mwenye haki wa Mungu, neema ya Mungu iko juu yake. Mungu amemhurumia, ametuma malaika wake amtoe katika mji huu. Lakini Biblia inasema akakawia kawia, hakuukomboa wakati. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Zamani hizi za uovu, Paulo anawaambia Waefeso, watu wa Mungu tunatakiwa tuukomboe wakati, tumzalie Bwana matunda. Mara kadhaa mimi ninapokuwa pengine kwenye basi, ninaona mtu ameibiwa, ninasema kwa nini mtu yukaiba? Angelikuwa amekutana na Yesu, oh, hata wizi huu usingelitokea. Lakini nakumbuka hivyo, muda umeshapita, mtu ameshaibiwa.
Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Rutu alikuwa moyo wake ulisikia vibaya kwa wale watu jinsi walivyokuwa wadhalimu, mafisadi na tena wasioishika sheria ya Bwana. Lakini Biblia inawasema watu wengine pia ambao walichukia uovu. Daudi anasema katika Zaburi 119 mstari wa 136. Daudi anasemaje hapo? Kuna maneno anasema kama mtu wa Mungu, tunapoishi kwenye zamani za uovu, kwenye zamani za ubaya. Zaburi 119 mstari wa 136.
Biblia inasema,
Amina.
Macho yangu yachuruzika mito ya maji,
Macho yangu yachuruzika mito ya maji,
kwa sababu hawaitii sheria yako.
Kwa sababu watu hawaitii sheria yake, hawayatii maneno ya Mungu. Hiyo tu Daudi ikamfanya macho yake yatiririke mito. Sijajua ni kwa kiasi gani alikuwa akilia anapoona watu wasioitii sheria ya Bwana. Wewe unapoona watu wasioamini unawaona namna gani? Hauwahurumii. Lakini Biblia inasema mtu huyu alipowaona wasio haki, wasioitii sheria ya Bwana, macho yake yalitiririka mito ya machozi, mito ya maji. Maana yake kwamba tafsiri yake ni heri watu hawa wangelimjua Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Mwinjilisti amesema hapa alikuwa na shauku ya kuona kaka yake anakuja kumjua Yesu kama yeye alivyokutana na Yesu. Moyo wa namna hiyo Yesu anautafuta, Yesu anauangalia. Wako wapi wanaume na wanawake ambao mioyo yao inauma kwa ajili ya ndugu wengine? Nilipokuwa kwenye maombi juzi, nikasikia sauti inaniambia, niko malangoni, nimesimama, niko malangoni, nimesimama, niko malangoni. Halafu sauti hiyo ikapotea. Na nikaanza kusema, Mungu, nini maana yake hii? Huyu ni Daudi, macho yake mito ya maji inatiririka kwa sababu watu hawaishiki sheria ya Bwana. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mwingine kwenye Agano Jipya, Paulo anaandika Warumi sura ya 9 mstari wa 1 hadi wa 3. Na yeye anaandika hivyo. Halafu tujaribu kujipima kwa kiwango gani jamani sisi tunamzalia Bwana matunda, tunaukomboa wakati kwa kumzalia Bwana matunda. Warumi 9 mstari wa 1 hadi wa 3.
Imeandikwa, nasema kweli katika Kristo,
Ndiyo. Paulo anasema, nasema kweli katika Kristo, wala sisemi uongo.
sisemi uongo, Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu,
Tena anasema dhamiri yake ikimshuhudia katika Roho Mtakatifu,
ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu.
Anasema ana maumivu mengi na huzuni nyingi moyoni mwake visivyokoma kwa ajili ya ndugu zake.
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe nihalimishwe na kutengwa na Kristo.
Tena anasema kwa sababu ya ndugu zangu ningeliona vema hata Yesu anikatae.
Kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili.
Kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili. Ukiendelea mstari wa 4 anawasema hao ndugu zake ni Israeli ambao Mungu aliwapa ahadi. Mungu akawapa ahadi, Mungu akawapa baraka, Mungu akawapa agano, lakini anateswa moyoni mwake tena na maumivu yasiyokoma kwa ajili ya ndugu zake ambao hawajamjua Kristo Yesu. Hata anaona ni bora yeye akatengwa na Kristo ili ndugu zake wapate kumjua Yesu. Ona kiwango cha kuhuzunika tunapoona watu wengine hawajampokea Yesu ambaye anakaa ndani yetu. Maumivu yasiyokoma moyoni kwa ajili ya ndugu zake.
Na mimi naogopa mstari wa kwanza, anasema nasema kweli wala si uongo katika Kristo. Maana yake anamuhusisha Yesu pale, kwamba hata Yesu anajua moyo wangu una maumivu yasiyokoma. Halafu mwisho anasema hata dhamiri yangu Roho Mtakatifu anathibitisha. Ona kiwango cha juu sana cha mtu ambaye ameamua kuukomboa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nini tunaweza tukajifunza? Rutu anaonyesha wakati Mungu anamtarajia akimbie, yeye anatembea. Wakati Mungu anamtarajia awe ni mtu mwenye kusimama, yeye anakaa. Yaani alifanya vitu tofauti. Hatari ameelezwa, lakini anafanya kinyume chake. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Huyu ni mwenye haki wa Mungu na neema ya Mungu iko juu yake. Sasa chanzo cha kukawia kawia ni nini ambacho hata mimi na wewe tunaweza kuwa nacho leo? Chanzo cha kukawia kawia ameelezwa na Mungu, malaika wa Bwana wamemweleza, bado anakawia kawia mpaka anashikwa mkono. Chanzo chake ni nini? Mungu wa mbinguni atusaidie. Mwanzo sura ya 13 inaeleza chanzo. Chanzo cha kukawia kawia. 13 mstari wa 8 hadi wa 10.
3:8 hadi 10.
Amina.
Neno la Mungu linasema, Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi ni ndugu.
Amina.
Je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Haleluya.
Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora.
Tuachie mstari wa 10. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaa. Maandiko yanasema Lutu alikuwa ni ndugu wa Ibrahimu na Mungu akawabarikia. Kwa nini Mungu anawabarikia watu hawa? Maandiko yanasema historia yao. Hawa watu walikuwa ni Wakalidayo, lakini walimpenda Mungu wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa ni watu wa mataifa, lakini walimpenda Mungu wa Israeli. Mungu akawabarikia. Biblia inasema mali zilipoongezeka, kukatokea ugomvi kati ya wachungaji wao. Na neno la Mungu linasema Ibrahimu akaja akaongea na Lutu binamu yake kwamba ndugu yangu, kwa nini tugombane? Nchi hii yote iko mbele yetu. Hemchagua. Ukichagua kwenda kushoto, mimi nitaenda mkono wa kuume. Ukichagua kwenda mkono wa kuume, mimi nitachagua kwenda mkono wa kushoto. Ndugu yangu, tusigombane. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 10 Biblia inasema Lutu akayainua macho yake akaliona bonde la Yordani lina maji mazuri, lina majani mazuri. Macho yake yanaona. Amesahau ya kwamba Mungu anatakiwa amuongoze katika kutafuta, amuongoze katika kuchagua. Yeye macho yake yanaangalia, anaona bonde ni zuri. Akasema mimi naona niende upande wa bonde la Yordani, maana ni kijani linapendeza. Macho yake, Biblia inasema, hakumhusisha Mungu amsaidie. Hakuwa na muda wa kumwamini Mungu ya kwamba anaweza akamsaidia. Akachagua uchaguzi ulio sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anachagua eneo bila kumhusisha Mungu. Pengine hata sisi Tumechagua mambo mengi kwa namna tunavyoona na tusimuhusishe Mungu ambaye anaweza akatusaidia katika hatari zilizo mbele yetu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Biblia inasemaje? Mstari wa 12.
12 Biblia inasema, Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kosa la kwanza, anachagua kwa macho yake namna anavyoona na hamuhusishi Mungu amsaidie kwenye kufanya uchaguzi. Kosa la kwanza akalifanya. Ni kweli Sodoma inapendeza, kuna mito ya maji, bonde ni zuri. Biblia inasema ilikuwa hivyo kabla Mungu hajaiharibu Sodoma na Gomora. Jina la Bwana libarikiwe. Tena ilipendeza kama njia inayopita Misri kwenda Soari. Sasa kosa la pili, yeye aliona bondeni kwa macho yake. Lakini mstari wa 12 Biblia inasema ya kwamba akaijongeza hema yake ndani ya mji wa Sodoma. Kosa la pili akafanya, amechagua kwa macho atakaa bondeni. Lakini jambo jingine anashangaa, anajikuta ameingia Sodoma mjini, anakaa katikati ya watu. Na Biblia inasema watu wa Sodoma walikuwa ni wabaya, wenye kutenda mabaya yasiyompendeza Mungu. Lakini kachagua kwa nini? Kwa macho. Halafu mbaya zaidi, anafika mahali anausogelea uovu na ubaya bila yeye kujua. Wakati Mungu alikuwepo angeliweza kumsaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Unaweza ukatafakari hata wewe, yako mambo umefanya uchaguzi kwa macho yako, lakini nafika mahali, umefika mahali unapoona chaguzi ulizozifanya zinafika mahali zinakufanya usiukomboe wakati. Kuna marafiki umewachagua, lakini imefika mahali hata kuambia Yesu anakupenda inakuwa ni ngumu, maana ulichagua kwa macho, hukumhusisha Mungu ya kwamba je, hawa ni watu sahihi, ninaweza kwenda nao. Jina la Bwana litusaidie. Jina la Bwana litusaidie. Jina la Bwana litusaidie. Unachagua. Kuna mahali umechagua kuishi ni kwa sababu uliona maeneo haya maisha ni rahisi na hukumhusisha Mungu. Lakini imefika mahali hapa unapokaa hata kusema jamani Yesu ni Bwana, Yesu anawapenda, umekuwa ni mtu wa kukawia kawia, haukomboi wakati. Nini? Haukumhusisha Mungu katika kuchagua. Rutu akakosea na mjomba wake akampa ruhusa, chagua. Lakini anachagua upande ambao alikutana na magumu, watu wabaya wasiompenda Mungu. Na Petro anasema uchaguzi wake ulimfanya kila siku moyo wake uliumia kwa yale aliyoyasikia na yale aliyoyaona kwa sababu ya uchaguzi mbaya. Maana watu hawa walikuwa wakorofi na wadhalimu, lakini kosa amelifanya kwa kuchagua kwa macho yake. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Unapofanya uchaguzi, chagua ukijua yuko Mungu anaweza akakusaidia, yeye ambaye anajua mwisho tokea mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwake hakuna jipya, anaweza akakusaidia jambo mwisho wake anajua na akakusaidia tokea mwanzo. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Tunajua ya kwamba iko siku moja Yesu atarudi kuja kulichukua kanisa, lakini wateule wa Mungu hatuukomboi wakati kwa kuweka jitihada za kumtafuta Mungu. Roho ya kukawia kawia, kama jinsi Lutu alivyoambiwa Sodoma uovu wake umefika juu na Mungu anaharibu mji huu. Wateule wa Mungu tunajua iko siku moja sisi ni bibi harusi, tunapaswa tuukomboe wakati. Lakini kwa nini tunaishi kana kwamba pengine yeye hatarudi? Hatuweki bidii ya kumtafuta Mungu, hatuweki bidii ya kuyasoma maneno ya Mungu, hatuweki bidii ya kumtumikia Mungu. Tumetangaziwa semina ya uamsho. Mimi natarajia ya kwamba hapa duniani tunapita, kuna vitu vipya tutavipata, maana zamani hizi ni za uovu, twapasa tuukomboe wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Komboa wakati. Tunajua shetani yupo na kila mmoja wetu anamchukia shetani, lakini kwa bahati mbaya tumemkaribia na kuruhusu hata hatujaribu. Lutu anawakaribia waovu. Pengine hata na sisi leo kwa kutokuukomboa wakati tumemruhusu shetani akatukaribia, akawa karibu na sisi kwa sababu ya kuchelewa chelewa. Tumekuwa ni watu ambao tunataka tumpendezeshe kila mtu, kila mtu atukubali. Lakini Daudi anasema moyo wake unatiririka mito ya machozi kwa sababu watu hawajaishika sheria ya Bwana. Paulo anasema ana maumivu yasiyokoma kila siku, na anasema kweli juu ya ndugu zake. Hata anafika mahali anasema bora mimi nitengwe na Kristo, watu hawa wamjue Yesu. Kwa kiwango gani sisi tumekuwa na mzigo wa ndugu zetu wapate kumjua Yesu, wafanyabiashara wenzetu, wafanyakazi wenzetu, majirani zetu, ama tumekuwa ni watu wa kukawia kawia? Tunajua wakati ni mchache. Biblia inasema tuukomboe wakati, lakini tunapofanya mambo yetu ni kana kwamba tuna muda mrefu sana. Neno la Mungu linatukumbusha tuwe ni watu wenye kuukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Jina la Bwana litusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie. Sasa hatari ni zipi ambazo Lutu alikutana nazo kwa sababu ya kukawia kawia? Ziko hatari ambazo alikutana nazo. Mungu wa mbinguni atusaidie. Hatari ya kwanza ambayo Lutu anakutana nayo, hakuweza kumshuhudia hata mtu mmoja katika Sodoma. Hata mtu mmoja hakuweza kumshuhudia habari za upendo wa Mungu, habari za wema wa Mungu, habari za kumwamini Mungu, habari za Mungu mwenye kuwabariki watu. Hakuweza kuwashuhudia. Na Biblia inasema hata wakweze, watu waliooa binti zake, hawakukubali habari njema za Mungu wake, Mungu aliyembariki, Mungu aliyemfanikisha, hawakuzikubali. Watu wote wakaangamizwa Sodoma. Unaonaje wewe ukifika mbinguni halafu hakuna hata tunda moja mbele za Bwana? Shalom ameimba tumzalie Bwana matunda. Na ninaposoma maandiko Biblia inasema ya kwamba Yesu anasema hakuna ajaye kwangu isipokuwa ameitwa na Baba. Maana yake ili mtu amwamini Yesu lazima Mungu amehusika kusema na moyo wa mtu huyu. Nafasi yangu mimi ni ipi? Ni kumwambia mtu Yesu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kumwambia mtu Yesu anakupenda. Wewe ndiyo kazi yako, lakini yeye mwenye kuokoa ni Mungu Baba yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ndiye anayemshuhudia mtu kwa habari ya dhambi. Si maneno yako, si ujanja wako, si ufundi wako, ni Mungu ndiye anayezungumza na mioyo ya watu. Kwa nini tunashindwa kuwaambia watu ya kwamba Yesu anakupenda? Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Shida iko wapi? Hata mtu mmoja ni hatari hakuweza kumshuhudia habari za Mungu wake. Tatizo ni nini? Kukawia kawia. Jina la Bwana litusaidie. Jina la Bwana litusaidie. Unamkawiza kawiza huyo jirani yako, unakawia kawia, unataka akupende, unataka kukubali. Hapana, tufike mahali mioyo yetu iugue kila inapoitwa leo. Paulo anasema, nasema kweli wala si uongo, Kristo ni shahidi wangu na dhamiri yangu. Jamani, Roho Mtakatifu anajua nina huzuni na maumivu ya mara kwa mara kwa ajili ya ndugu zangu. Wewe umefika kwenye kiwango gani? Ni kusema tu. Mtu mmoja nikamsikia anasema leo hii tumeharibikiwa mambo mengi kwa sababu ya kutokusema. Watoto wetu tumeshindwa kuwaambia, mwanangu ninakuamini, mwanangu unaweza, mwanangu wewe ni tegemeo langu. Maneno hayo yanaweza yakamsaidia mtoto akatoka kiwango anachofikiri akaenda eneo jingine. Mungu wetu atusaidie. Lakini tumekaa kimya. Kadhalika katika nyumba zetu, wamama wanapenda kusikia mke wangu umependeza, mke wangu ninakupenda, lakini tumekaa kimya. Kuto kusema imeleta shida. Sasa inaenda zaidi, tumenyamaza hata kwa ajili ya mwili wa Kristo, hatusemi, tunakawia kawia. Mungu wa mbinguni atusaidie, tuwe ni watu tunaokomboa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasikia ushuhuda wa mtu mmoja Manzese, huwa anaamka asubuhi kuhubiri. Alipofika mahali pale anaanza kuhubiri, akaona kulia kwake maelfu ya watu wanakuja, akakimbilia kulia. Hajakaa sawa dakika 5, kushoto kwake maelfu yanakuja, akakimbia. Anasema hivi watu hawa nitawamaliza kweli? Moyo wake una shauku watu wasikie habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Anashindwa hata kujigawa, maana huku maelfu, huku maelfu. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Moyo huu tunatakiwa tuujenge, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anatuambiaje? Wanawaandikia barua yake ya pili kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 2. Kuna neno hapo anatutia moyo Paulo. Barua yake ya pili kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wake wa 2.
Inasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nyinyi ndimi barua iliyoandikwa ndani yenu, nayo inajulikana. Tena hiyo barua inapaswa isome na watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake mtu ambaye amemwamini Yesu, tunatarajia ya kwamba watu wanapomwangalia wamsome Yesu katikati ya maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Tena anasema hiyo barua haijaandikwa kwa wino wa kalamu, lakini imeandikwa kwa Roho Mtakatifu, yaani Yesu anakaa ndani yenu. Barua inabeba ujumbe.
Ni ujumbe gani mtu wa Mungu wewe umebeba kama barua inayosomwa na watu wote? Siku za hivi karibuni nimesikia kuna watu wanaitwa mabalozi. Balozi wa mazingira, balozi wa maziwa ya Asasi, balozi wa nini wa Coca-Cola, balozi wa nini. Jamani, watu wa Mungu, tumebeba ujumbe gani? Ni mabalozi wa jumbe gani? Watu wanapotusoma watujue ya kwamba tuna Kristo Yesu. Na ndio maana Paulo anasema iweni wenye hekima. Kama wanadamu wanaweza kufikiri, watengeneze kuwa wajumbe wa mazingira, kuwa wajumbe wa maziwa, vitu vya muda, sio vitu vya kudumu. Wakristo leo tuko wapi? Tunabeba ujumbe gani? Unabeba ujumbe gani? Paulo anasema sisi ni barua inayopaswa tusome na watu wote. Ujumbe gani unabeba? Pale unapokuwa unaweza ukabeba ujumbe wa amani. Unapoongea na watu, amani inakuja ndani ya mioyo yao. Unaweza ukabeba ujumbe wa upendo. Unapoongea na watu, upendo wa Mungu unawajilia watu hawa. Unaweza ukabeba upendo wa watu kuwa na masamaha. Tuna jumbe nyingi tunaweza kubeba kama kanisa. Tuenende kama watu wenye hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie Bwana akusaidie ya kwamba mimi kama barua nitembee na ujumbe ambao utanisaidia ni ukomboe wakati, nisichelewe chelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Hasara ikamkuta Rutu, hata mtu mmoja hakumshuhudia habari za Mungu wake. Mimi nasikia vibaya tunapokwenda mbele za Mungu, ni kwamba tunimwambie mtu Yesu anakupenda, acha dhambi zako, Yesu atarudi, wewe ni wa maana. Hicho tu nikifanye, Mungu anaokoa. Kwa nini nisimletee Mungu hata mtu mmoja? Nimebeba ujumbe gani? Hasara ya kukawia kawia. Hasara ya pili ambayo Rutu aliipata kwa kukawia kawia, alishindwa hata kuiungamanisha familia yake kumpenda Mungu wa Israeli. Hata nyumba yake. Ijapo yeye ni mwenye haki, neema ya Mungu iko juu yake na Mungu anamhesabu kuwa ni mwenye haki, lakini anakutana na hasara ya kukawia kawia, hata familia yake anaipoteza. Mstari wa 17 sura ya 19, Biblia inasema juu ya hasara hii. Mwanzo 19 mstari wa 17.
17 neno linasema, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia jiponye. Kwanza mstari wa 12 ameambiwa wako kina nani? Wale wakweze wamefika mahali wameteketea. Lakini hawa malaika wanaitoa familia yake mpaka kwenye bonde la Soari. Lakini mstari wa 17 malaika anaendelea kuipunguza idadi, anamwambia jiponye wewe mwenyewe, si kwa habari ya mkeo, si kwa habari ya watoto wako, si kwa habari ya wakwezo, ujiponye. Maana Biblia inasema Mungu alimhurumia. Mungu wa mbinguni asifiwe. Familia yake inaanza kupotea. Watu wa Mungu, tunafundishwa hivi, wengi wetu tumekuja kumjua Yesu kupitia ndugu zetu katika familia. Wengi, asilimia kubwa. Hata ndugu yetu ameshuhudia hapa, kaka yake amekuja kumjua Yesu kwa sababu mdogo wake aliamini. Hata ukiyasoma maandiko Ukisoma Mathayo sura ya kwanza tunaambiwa kitabu cha ukoo wa Yesu. Maana yake huu ni ukoo walimwamini Yesu kizazi hadi kizazi. Sasa tunapopoteza watu wa nyumba yetu ni hasara kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje tunafika katika ufalme wa Mungu huoni watoto wako ambao Mungu alikubariki, alikupa zawadi, sababu tu kukawia kawia, usiwashuhudie habari njema. Unaonaje mkeo mpendwa, umeishi naye miaka mingi, mmeo mpendwa, lakini tunafika kule haumuoni. Nini sababu? Kukawia kawia. Tukitaka kuepuka hatari hii, tuwe ni watu tunaoepuka kupoteza wakati. Tusiwe watu tunaokawia kawia, tuwe watu tunaokomboa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu akakutana na hasara hii, kapoteza familia yake. Mstari wa 26 Biblia inasema, sura hiyo ya 19, mke wa Lutu akageuka nyuma akawa nguzo ya nini? Ya chumvi. Familia ikapotea. Haya ni madhara ya kukawia kawia, ya kutokuukomboa wakati. Mungu wa mbinguni asifiwe. Dhara la tatu na la mwisho, Lutu hakuacha kumbukumbu yenye kukumbukwa. Ijapokuwa alikuwa ni mtu mwenye haki, ijapokuwa neema ya Mungu ilikuwa juu yake, lakini hakuacha historia ya kukumbukwa. Mtakubaliana na mimi watu wa Mungu, tunapoomba huwa tunasema Mungu wa Ibrahim, si sawa sawa? Tunasema Mungu wa nani? Wa Isaka. Tunasema Mungu wa nani? Wa Yakobo. Lutu anapotelea wapi? Lutu anapotelea wapi? Maana waliishi katika kipindi kimoja na Ibrahim. Alimwamini Mungu na Mungu alimbarikia. Lakini kuna mahali fulani Lutu anafika mahali kumbukumbu yake inapotea. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wetu tunayemwamini, yeye anahitaji tumtumikie. Shalom ameimba wateule wa Mungu, wateule wa Mungu. Maana yake Mungu ametuchagua ili tumtumikie, tuzifanye kazi zake, tueleze watu wengine upendo wa Yesu, tueleze watu wengine uzuri wa Yesu, ya kwamba yeye anaponya, yeye anasamehe, yeye anahuisha, anafanya upya. Tueleze watu. Ndio maana ya kuteuliwa. Haishi tu ya kwamba sisi ni bora kuliko wale wasioamini. Hapana, yeye anataka tumtumikie. Ninapomaliza ujumbe huu mchana wa leo, naomba ukumbuke ya kwamba Mungu anatutarajia kila mahali tulipo tuwe ni watu wenye kukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuweke bidii kumtafuta Mungu na jitihada. Tusiruhusu tukamkaribia shetani kama Lutu alivyojongeza hema yake Sodoma. Kumbe anakwenda kubaya na maisha yake yanakwenda kuharibika. Na tukifanya hivyo, Mungu wa mbinguni atatuonekania katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ninasimama mlangoni. Ninasimama mlangoni. Sijui ni kwenye mlango wa nani, lakini mimi nilisikia sauti hii. Kuna vitu umechagua vimekufanya uchelewe chelewe. Ninaleta ujumbe kwako mchana wa leo, ukomboe wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu.
Asifiwe Yesu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24.
10:24 imeandikwa.
Amina.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo pamoja na nini?
katika upendo na kazi nzuri.
Na kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame katika uwepo wa Bwana. Biblia inasema tukahimizane sisi kwa sisi. Mimi nimefanya jukumu langu la kukuhimiza. Tena maandiko yanasema katika upendo, nimefanya kwa upendo, tena kwa kazi nzuri. Tumletee Bwana matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Unatupenda. Amen. Unatupenda. Amen. Unatupenda. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kwa dakika chache, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakuhitaji, unisaidie, niukomboe wakati katika zamani hizi za uovu. Nisaidie Bwana kwa kinywa chako, maana mimi na wewe tuhimizane, tunahitaji tukomboe wakati, tukomboe wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neno lako la uzima. Umetukumbusha Bwana, tunaishi katika zamani hizi, zamani za uovu, zamani zilizo mbaya. Mungu wa neema, utusaidie kuwa watu tunaokomboa wakati katika siku hizi. Tuondolee moyo wa kukawia kawia. Yakatapaya, yandarabaya, yeketepaya, yandarasikaya, robosa. Yeshua, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Tunapokuwa katika uwepo wa Bwana, pengine upo mahali hapa, umekuwa na mzigo kwa ajili ya ndugu zako wamjue Yesu. Umekuwa na mzigo kwa ajili ya familia yako wamjue Yesu, na pengine haujapata muda wa kuambia na kuwashirikisha habari hizi, na unahitaji Mungu akusaidie, akutie nguvu. Ninakupa muda huu mchana wa leo, tuje tuombe pamoja na wewe. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe uweza kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya rafiki zako, kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe uwezo wa kunena bila aibu, uwashuhudie habari za wema wa Bwana, ili yeye siku moja asikuone aibu mbele za Baba yetu wa mbinguni. Yesu anasema, yeyote yule atakayenionea aibu mimi na maneno yangu, na mimi nitamwonea aibu mbele za Baba yangu wa mbinguni. Moyoni mwako unasikia, ninahitaji ndugu zangu, watoto wangu, familia yangu wamjue Yesu. Na umekuwa ukiomba, si kwamba hauombi, umekuwa ukiomba. Maalum sana tumwambie Bwana, Akusaidie, akutie nguvu, akuwezeshe, akusaidie, akuwezeshe, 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 akuwezeshe. Nitaomba tupande madhabahuni huko, tupande huko madhabahuni. Yuko Mungu anayetupenda. Hiyo ndio kazi ambayo ametuitia. Ori kasakaya randaraba, tuangalie mambo yanayohusu umilele, sio mambo ya kitambo. Tuyaangalie mambo ambayo yanahusu umilele. Mungu wa neema akapate kuwasaidia. Nitaomba watumishi wa Bwana tuambatanishe imani yetu pamoja na watu hawa, tuwaombee. Mungu awape nguvu, Mungu awape uweza, Mungu awape mamlaka ya kusema habari zake. Yandaraba. Na kanisa tuendelee kuwa katika hali ya maombi, kuwa katika hali ya maombi. Zamani hizi ni za uovu. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wako mbele ya madhabahu yako, nasi tunakwenda kuweka mikono juu yao. Rakasakaya, kwa jina la Yesu, neema ya Bwana ikawe juu yako. Mungu akaonekane, Mungu akakupe nguvu ya kumnena yeye katikati ya familia zako, katikati ya rafiki zako, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. In the name of Jesus. Wema wa Bwana ukawe juu yako kwa jina la Yesu. Yesu mwenye uweza na mamlaka akuumbie moyo mpya, moyo mpya wa kumtetea mahali popote utakapokuwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno la kweli likaweko ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu katika Roho Mtakatifu zikaweko ndani yako kwa jina la Yesu. Yandaraba, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, ukuu wa Bwana, nguvu za Bwana zikawe kinywani mwako. Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Rikasa, kamshuhudie Yesu katika maisha yako, katika ujana wako, watu wamjue Yesu katika jina la Yesu. Yandarabakasika, roho ya hofu toweka juu yako kwa jina la Yesu. Teteeni Yesu, tetee Yesu, tetee Yesu, akutie nguvu, akusaidie maisha yako yawe nuru kwa ndugu zako, yawe nuru kwa jamaa zako, kwa jina la Yesu. Rikasakayanda rakasakaya, mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe, mamlaka ya Bwana iwe pamoja na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana akutie nguvu, nuru za uso wake ziende pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Yandaraba yeketeza, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana wenye nguvu ukawe juu yako kwa jina la Yesu. Weza na mamlaka vikawe ndani yako, ushuhuda wa Kristo Yesu ukaishi ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka na nguvu, pokea uweza kwa jina la Yesu. Ukamnene Yesu popote utakapokuwa, popote utakapokwenda, pokea kwa jina la Yesu. Rakasakaya, kwa jina la Yesu. Kamnene Yesu wa Nazareti. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Moyo wa kumshuhudia yeye kwa ndugu zako. Oribasakaya, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikawe juu yako. Rakasa, watu wakamwone Yesu kupitia ubinti wako kwa jina la Yesu. Yandarabasika rakasa, nguvu ya Bwana iwe pamoja na wewe, uweza wa Bwana uwe pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Neema mbalimbali zikawepo juu yako. Bwana akakupe ujasiri wa kumtetea kote kote unakokwenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikawe juu yako katika jina la Yesu. Baba akupe nguvu, Baba akupe uweza katika jina la Yesu. Ndugu zako wakamwone Yesu kupitia wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndugu zako wakamwone Yesu, rafiki zako wakamwone Yesu kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uende pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Yeketepa, mkono wa Bwana uende pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtu huyu, watu wakamwone Yesu, watu wakamwone Yesu katika jina la Yesu. Randaraba yekete yandaraba, neno la Bwana likawe ndani yako. Bwana akaonekane kupitia maisha yako. Bwana akaonekane kupitia maisha yako. Bwana aonekane kupitia maisha yako. Bwana aonekane kupitia maisha yako. Yandarabasika yandarababa yeketete. Asante Yesu, asante kwa watu hawa. Ninakubariki Bwana, pokea sifa Falme Bwana, nguvu zako ziende pamoja na mama huyu, watu wamwonapo wakakuone wewe kwa jina la Yesu. Neema mbalimbali zikawepo kila mahali anapokuwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwezo wa Bwana uwe pamoja na wewe kumnena yeye rikata yakata yandaraba, na Yesu katika kutukuzwa kwake akukumbuke kwa jina la Yesu. Yakatapayanda, Yesu akukumbuke. Yesu wa Nazareti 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 akukumbuke. Rakasakaya yandarababa yandaraba yenderere ikatapa yandaraba ikata yandaraba yekete yakata indaraba. Mungu wa mbinguni, Mungu ninayekutumikia, watu hawa wamesimama katika madhabahu yako, nami ninaomba juu yao wanapotoka mahali hapa, nuru za uso wako Mungu wa neema zikambatane na wewe, zikambatane na wao, nuru yako ya ajabu ikawakalie ndani ya maisha yao. Kila atakayewaona, kila atakayewaona, Yesu kaonekana na kujidhihirisha katikati ya maisha yao. Mungu wa neema utawabarikia, wafanye kazi yako, na siku utakapotukuzwa watu hawa Bwana wakatukuzwe pamoja na wewe mbele za malaika. Ninakubariki Bwana, maana umeona hamu ya mioyo yao kama vile Paulo alivyoona hamu kwa ajili ya ndugu zake. Ninawaacha mikononi mwako nikiomba na kushukuru katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba na kushukuru. Amina. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen.
Asante Yesu. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen.